Huyo Amina cha upepo. Maana mtaa huu wote kuna Amina mmoja tu cha upepo peke yake, hamna hata Amina mwingine. Huyo huyo mume wangu. Haya, Amina cha upepo mbea yule.
Mm?
Yaani yule ni mchonganishi, maana sio mbea, ni mchonganishi mume wangu. Siku usije ukashangaa unakutana naye njiani akakupa maneno na wewe ukajaa.
Mm.
Mwenzangu yule mchonganishi yule hapendi kabisa kuona watu wakielewana. Oh, haya.
Kweli kweli yule anaonekana maneno, sababu hata nikikutana naye ni mtu tu wa kufanya, anajua jua mengi, anajua ya huku, anajua ya huku, anajua haya, anajua yale. Yaani ni mtu ambaye aonekana mtaa wote kaweka hapa.
Huyo Amina cha upepo mume wangu ndo huyo huyo ninakwambia mimi, yaani huyo. Ah, yule balaa. Danga, danga.
Yaani mke wangu, mambo gani sasa unafanya ndio mbele yangu?
Umeanza na tulia hivyo hivyo. Yaani tena utulie, usiniletee balaa sasa hivi. Una wazimu. Halo. Poa, mambo. Shwari, mi nipo tu hapa, niende wapi? Eh, nipo nyumbani hapa. Wewe. Wapi? Ah, kweli. Basi usijali, sasa hivi nakuja hapa. Eh, mi nipo tu hapa na mjomba wangu. Eh, ah, sawa baby, haina shida jamani. Ah, baby nakupenda. Aya, mwa. Ah, poa, nakuja sasa hivi hapa, nachukua boda boda tu hapo chapu nafika. Ah, mpenzi.
Ila mke wangu jua unanikosea. Unanikosea kabisa. Mimi niko hapa afu naongea na mtu mwingine, naongea maneno kama hayo kweli?
Hivi una akili? Eh? Kwa hiyo sasa ulikuwa unataka nisiwadanganye danganye watu tunakula nini? Eh? Maana hawa ndio wanaosababisha sisi tunakula, sisi tunaishi. Au ulikuwa unataka nisiwadanganye danganye watu tunakula nini? Au unataka kukaa njaa? Alafu nikileta tena vikuku hapa ndio wa kwanza kuvishangilia mke wangu, vikuku vitamu sana, nini nini, una hata aibu. Alafu sasa hizi unaniletea balaa. Yesu wangu, wale wanaume wengine.
Ila mimi nataka nikushauri kitu kimoja. Kwa nini simu tusiuze? Tukafanya hata biashara ya kuuza miogo.
Hivi unavyoniona naanza ya kuuza miogo. Hmm? Au labda hiyo miogo unaiuza wewe?
Hamna mke wangu.
Kwani mtaji wa miogo shilingi ngapi?
Mimi naamini tukiwa tena na laki tu tunafanya vizuri.
Asa laki si danga langu moja tu hii. Naipata hiyo mtaji wako muhogo na nakuletea. Tatizo lako ukumbukage hata hiyo mtaji wa muhogo. Ndio kwanza nikileta mimi hapa vitu, yani unawaza kula, mwanaume unapenda kula, cheki unavyonenepea nani baba umelizika wewe. Mimi nilijua tukitoka kule kwenye maisha yetu yale tuliotoka kule, maana kule ulikuwa nyumba ya kampuni, kila gari la kampuni, kila kitu cha kampuni. Haya sasa ushafeli, tumerudi hapa, nimekuja kuleta mimi kwenye mjengo wetu hapa, bado unataka kunipangia. Yaani hapa naomba usinipangie baba, unanielewa? Hapa mimi ndio kila kitu, maana mimi ndio nakulisha, nakuvisha, kila kitu chako najua mimi. Kwa hiyo nikirudi saa 7 usiku, saa 6 usiku, saa 8 usiku, nilale ukoko siku 2, siku 3, wiki, siku 5, usinifuatilie. Umenielewa? Yaani tena usije ukathubutu kunifuatilia. Ukae utulie kabisa. Nikileta vikuku unavishambulia, unavishangilia hapa. Jamani, hebu kwanza mimi nisije nikachelewa.
Ila mke wangu unanikosea, unanikosea.
Yaani tena utulie. Nisije nikachelewa. Mimi niende
Unanikosea mke wangu, lakini kaa ukijua hivyo unanikosea.
Sinicheleweshe bwana, yaani hapa hata siendi kubadilisha hata nguo, naenda hivi. Lile danga lina hela, nikimkosa tu yule, afu yule dakika 5 nyingi. Show yake ya dakika 5 mume wangu. Wewe mwenyewe unajua mimi kwako ndo nalizika, wewe ndo nakupenda. Huku naenda kutafuta hela tu. Kaa utulie usubiri kuku. Nikuletee kuku? Chips utaki? Umesusa. Shauri lako, utakaa na njaa. Utajua mwenyewe. Kedele.
Ah, ila mke wangu mimi nakupenda. Sijui natabadilika. Ila kwa hili inabidi siku nifunge safari niende kwa mama yangu nikaongee naye.
Mama,
Ni baba.
hii ni mara ya pili kuja hapa nyumbani.
Ndio mwanangu.
Mara ya kwanza tulipokuja nyumbani hapa tulikuja kwa furaha na tukafanya hadi sherehe. Lakini kwa awamu hii sio kwema kabisa. Yaani changamoto iko kubwa sana kwa mke wangu.
Nini baba tena?
Yaani mama, mke wangu ana changamoto nyingi za hapa na pale. Yaani ananifanyia vitu vingine mpaka nashindwa kuelewa vinatokea wapi. Ni mtu ambaye anarudi nyumbani kwa kuchelewa, anarudi usiku amelewa. Na hata nikiongea naye ni mtu ambaye hatufikii maneno mazuri. Yeye anakuwa ni mtu ambaye wa kunisema, wa kupanda juu sauti. Yaani nashindwa kuelewa amekutana na kitu gani.
Ndio baba.
Na nimekuja naye hapa nyumbani imradi tupate neno kidogo kutoka kwako, imradi mke wangu arudi katika mstari kama wa zamani.
Ndio.
Ni hicho tu kilichonileta hapa nyumbani.
Pole mwanangu. Mwanangu, shida nini?
Hivyo umenileta hapa kwa mama kuja kunizalilisha au hapo?
Mwanangu, mume afanyiwi hivyo. Mume kakaa kama mtoto mwanangu. Nasikia mwanangu?
Mama, mimi sina tatizo lolote na yeye, ila sema tu yeye wasiwasi wake. Sijui mwenyewe anasikiliza maneno gani huko mtaani ndio anamjaza na anakuwa hivyo, lakini mimi sina hata shida na yeye.
Mwanangu, unarudi umelewa, nasema unarudi saa ingine usirudi siku tatu, unalala nje, sio vizuri mwanangu. Mume anatakiwa kuheshimiwa. Nasikia mwanangu?
Sawa mama, nimekuelewa.
Mheshimu mmeo mwanangu. Kama mlivyokuja kwa sherehe, msiondoke kwa shida. Unasikia mwanangu?
Yaani mama, yaani nafikia kipindi natamani akipata ukarimu wako na busara zako, lakini sijui amekengeuka wapi. Lakini mwanzoni nilipokuwa tunaishi maisha yetu alikuwa yuko vizuri kabisa.
Ndio baba.
Sijui ni kitu gani kimembadilisha. Yaani natamani uongee naye zaidi mradi aelewe mimi naumia kuhusu yeye. So,
Usijali baba. Taongea naye mwanangu. Usijali baba.
basi sawa mama. Wacha mimi niende msalani mara moja.
Sawa baba. Niambie.
Ai, hatai bwana. Anajilosokea hapana nini?
Ndio hapo. Hana lolote sasa hivi. Kaishiwa mwanangu, wewe fanya ya kwako.
Ai, ana chochote saizi mama, wewe mwenyewe unajua. Haya, tukae tu.
Najua mwanangu.
Nikae nimwangalie, tuangaliziane tutakula nini, tutakula mawe.
Anataka mjifungie ndani kama utumbo.
Ana wazimu yule, sio mzima.
Eti mwanangu, achana naye huyo, wewe fanya ya kwako.
Ah, we mama mwenyewe unanijua mambo yangu.
Nakujua mwanangu.
Unanijua, unanielewa vizuri udugu wangu.
Yaani wewe ukija na mabatabata yako mwanangu kwa raha zetu.
Oh. Kama kawaida sasa mama hapa ninavyokuambia leo.
Sasa
Yesu kajifanya kuja kulosoka, nikiondoka. Mama siku hizo sirudi, naenda kula bata viwanja, alafu sasa nikija kama kawaida yangu nakuletea vitu vyako.
Tatu. Sawa mwanangu. Sawa mwanangu. Wacha.
Kuku mixer.
Kali kanyaga hilo mwanangu.
Analo.
Anakuja mwanangu.
Basi sawa mama, nimekuelewa.
Mwanangu, mheshimu sana mume wako. Waume sasa hivi wachache mwanangu.
Najua mama wangu, nimekuelewa.
Msirudi tena hapa mwanangu. Unasikia?
Sawa mama.
Mheshimu sana. Yaani nakuomba mwanangu, msikilize mumeo, unasikia? Kuna shida na raha. Unasikia mwanangu?
Sawa mama, haina shida.
Mwanangu, kuna shida na raha. Mlikotoka kwenye raha. Unasikia mwanangu?
Najua mama.
Baba, nimeshaongea naye mwanangu.
Sawa sawa.
Unasikia? Mtaishi kwa amani.
Sawa sawa.
Baba.
Nafurahi kusikia hivyo. Basi mama, kama umeongea naye na mwenyewe amesema anarudi katika mstari wake, sina budi kukuaga na kuondoka.
Ndio mwanangu. Ndio baba.
Wacha sisi tutoke, tutarudi tena kwa mara ya pili.
Ndio baba.
Mama.
Asante baba.
Haya basi.
Karibu baba. Mwanangu, kama nilivyokuhusia. Unasikia mwanangu?
Haina shida.
Asante mwanangu. Karibuni tena.
Haya.
Tuondoke mke wangu.
Wameondoka hawa. Wache waende. Mwanangu anamsumbua sumbua. Hataki mwanangu ajiachie, akala bata zake. Ana kitu gani huyo? Hana lolote, kashaishiwa. Wewe nichukue vitu vyangu mimi niingie ndani. Amwache mtoto wangu ale bata zake. Kitu gani? Anamsumbua sumbua mwanangu, asijiachie. Aende huko.
Hapa sasa 17 mara 24. Kuna tofali hapa nazo ziwe 30. Hapa tofali 30.
Mapipa hata mawili hapa yatatosha, kila kitu kitakaa sawa hapa. Chingine nilichokisahau, kuna mifuniko hapa kwa ajili ya pale juu pale.
Za saizi kaka.
Salama. We Lukia, emka hapo chini mara moja kwanza.
Abe.
Okay, wewe unataka kunichanganya. Unatoka wapi?
Natoka huko kwa shoga yangu.
Kwa shoga yako. Kweli? Tena kako serious kabisa. Wewe una michezo ya ajabu ajabu. Huo ujinga siutaki.
Sawa.
Tutakuja kukosana, unanijua. Nikikasirika mimi nakuwa vipi? Usitaki kunipandisha hasira. Na hayo maswala unayoyafanya hayo sio mambo mazuri kabisa katika jamii. Achana nayo. Mimi na imani wewe utapata mwanaume mzuri tu wa kukuoa na utaishi maisha mazuri mdogo wangu. Sijui umenielewa? Na ukae hivyo hivyo kwa makini unisikilize. Ukipata mimba tu, ukija hapa kitakachokukuta, utaiona dunia chungu. Nenda ndani, mimi naondoka zangu. Mungu saidia.
Nitoke niende huko kwa rafiki yangu. Kaka naye siku ameondoka, sijui hata ameenda wapi. Hapa sijui niende kwa Amina. Twende zetu viwanja. Tukishatoka zetu viwanja, sijui Amina atanipeleka wapi. Maana yule
Ah, mchumba.
oh, poa mzima.
Vipi? Mzima. Uko unaenda wapi huko?
Nilikuwa naenda kwa Amina cha upepo.
Amina? Ah, sasa sikia mimi sielewi tuondoke geto kama vipi.
Wewe tena ushaanza.
Sielewi mamzuri. Alafu kuna habari zako kibao nasikia mtaani hapa. Nasikia sijui unatembea vibwana vibrazameni sijui mabisho. Alafu mimi sifagilii pigo zako hizo.
Haya basi twende twende twende.
Ndio nakwambia sifagilii, utakuja kuzinguana nipate kesi.
Basi twende.
Wewe haya. Kwanza sikia kwanza. Uko unaenda kwa Amina kweli huko au uko unaenda kwa bashi yako?
Nilikuwa naenda kwa Amina.
Wewe usinichanganye unajua.
Sasa kuchanganya na nini? Nilikuwa naenda kweli kwa Amina.
Pea kwanza tangulia mbele tuondoke bwana. Nitakupiga mibao. Wewe haya.
Wewe tena ongeaje ukamaliza.
Unazingua.
Nazingua nini ume?
Naina, kunitoa nyumbani huko unalia shida nini?
Shoga yangu nimeibiwa tambo langu
We, na kuibiwa namjua.
na mkaka fulani hivi ipo kavaa mabuti yake fulani si mekundu na weupe, mfupi kidogo, kanyonywa fulani hivi.
Afaa kiatu chake hivi kichekundu, akivaa siku anakuepoje?
Ndio huyo huyo.
Kundi la mandani.
Basi wangu kaniliza tambo langu ninavyokuambia hapa nipo nimepooza, sipo mtandaoni. Wewe acha.
Tuachane nayo. Unamjua kama Sega?
Masega bado sijampata.
Mume wake na Danonje.
Huyo Nonje namjua. Nilikukatini nilivyokuwa nakabwa, nilikuwa nazipiga zangu kelele nalia. Nimekutana naye sasa sijui ndo mumewe sijui. Nakwambia alinichamba.
Hivi hujaumia shingo kweli?
We, amna.
Maumivu usikii?
Amna, sisikii maumivu. Basi dada Nyonjo huyo alinichamba, alijosemea nitongoze ile kaka nakwambia. Kumbe amna, ananisaidia tu.
Sasa nikwambie, huyo Danonje anamfanya mume wake hata kumchamba tu. Sasa alivyorudi nyumbani mama mchamba kaka watu. Mimi nakwambia nipo dirishani nakwambia. Nipo hivi nakwambia anachuchumilia kwamba niko dirishani. We!
We nawe dirishani uogope.
Niogopeni kama unavyonijua ndugu wako Amina, mimi cha upepo mtaa mzima hapa ananijua.
Ila naye upoi hadi madirishani watakutoboa bisibisi ya macho.
Anakosha vyombo. Yaani nakwambia muda wote mtu wa majonzi sijui na nini sijui hivi yani. Nimwambie nitakutafutia kitoto cha 2000 mama. Kama unavyonijua mimi na cha upepo.
Hey! We tena haupoi, utamtoa wapi huyu mtoto mbichi?
Sina baya ndugu wangu. Namtoa wapi? Namtolea wapi Rukia? Anakaa kwa mtaa kati.
Ila Nonje na mdomo wake ule, wewe uogopi?
Anavyomsumbua mwenzake, mara anaenda kula siku 3, mara siku 4, mara siku ngapi, kakata kwamba mwenyewe anafua mama. Siku imemkuta anafua mpaka sidiria.
Kwani hajamuoa?
Kamuoa mke wake wa ndoa.
Sasa kwa nini anamfanyia hivyo kwa nini?
Na shughuli naomba tunaenda kufanya shughuli ilikuwa pambe, ilikuwa na watu.
Mungu. Jamani, watu wanateseka vile. Nimemwona sio anamchamba, kwamba katoka dukani na mfuko wake hivi kabla mkononi anamchamba. Unajua kumchamba?
Na pale vidogo. Tena anamuita mjomba wake.
Kweli kwa design hiyo namna hata kumpikia mmeo kweli?
Ampike wapi? Yule mume wake anafua hivi, anaosha vyombo, hata kama hajafagia mpaka anamuona mama juzi jana ndo nikamwambia kaka Masija, achana na Nonje. Kama vile kavaa kichupi kaondoka. Kavaa kichupi kaondoka, nitakutafutia mtu 2000. Oh, mimi nampenda mke wangu hivi na hivi sasa hivi sasa anaamini maneno yangu. Sasa hapo ndugu wangu unaona mguu. Kwa kinarukia.
Kwenda kumweleza.
Naenda kumueleza kama unavyojua. Sina bao ndugu wangu, nitarudi tena kesho au baadaye.
Poa.
Hapa niko kinarukia. Nakwambia mbona atanitambua mwaka huu ndo Amina.
Hatari. Lakini simu yangu hapa ndio naiwazia.
Shoga yangu. We Nonje wewe.
Udugu wangu huyo.
We.
Ai, niambie udugu wangu. Mbona pambe? Ai, karibu shoga.
Asante.
Shoga karibu udugu wangu.
Asante shoga yangu. Maana nimepita naulizia kote mpaka kufika hapa shoga yangu.
Ah, dada sina baya. Nipo kama unavyoniona dada, nimejaa tele nipo hapa.
Au mambo ya kule ndo ushayaleta huku kiasi kwamba unajulikana na huku usheka.
Ai, mbona pambe? Mimi hapa sina mzawa.
Halo. Niambie shoga yangu.
Ai, mimi nipo udugu wangu.
Za kutukimbia.
Hey. Ah, shoga yangu nimeamua kurudi mjengoni kama kawaida.
Shoga.
Sina mbambamba mie. Mtoto wa watu.
Sitaki kulipa kodi.
Ah, sina shida. Sio shida zangu.
Yaani hapa shoga yangu nimekuja sina hata mengi udugu wako. Shoga nimekuja kukuambia shughuli. Yule mwa fulani.
Sasa hizi
Safi tu shemeji, kwema?
kwema, sijui wewe.
Salama.
Safi. Haya, wewe ndio kalale huko kama kawaida yako.
Hamna bwana, nawahi kurudi. Anatoka.
Haya sawa. Shoga yangu. Jana hadi huku.
Haya, nitamwachia nani mwenzangu? Lile zigo langu tena ndio lishanidondokea la kwangu. Wewe mwenyewe unajua nilichomfanya bwana yule, ndo nilienda nikamkaanga kwa mganga. Haya, nitamwachia nani? Kila mtu amtaki. Yule wangu dada.
Na wewe, mimi nijua shoga yangu talaka tayari.
Dada.
Ila wewe shoga yangu ulimkomesha baba wa watu.
Nipe. Mbona beseni?
Halo shoga yangu.
Niambie udugu wangu.
Ndo kama hivyo shoga yangu. Huyo shoga yako shoga yangu kajifungua na mtoto.
Udugu wangu bora hata yeye mwenzetu kazaa shoga yangu kuliko mimi na wewe mwenzangu, mayai yetu tumelia chips.
Kama ulikuwepo shoga yangu.
Sijui hata itakuwaje. Ila ongera zake mwaya.
Yangu.
Mikimya.
Tukayamaliza yote fyu. Kwa ndio hivyo shoga yangu nimekuja kukuambia hapo tufanye tupeleke beseni. Masi unajua mimi peke yangu siwezi bila wewe.
Nipo udugu wako, nipo nimejaa tele hapa, nipo dada.
Ndio nimekuja shoga yangu hapo tujiandae tupeleke beseni.
Nipo kama kawaida yangu mie, tena unanijua kwenye mambo hayo tena dada, mimi siyakosi, yani lazima niyapatie.
Maana ile story ulioweka kule shoga yangu kipindi kile kama unakumbuka wakavua dela shoga yangu kwa pale.
Ai, naikumbuka. Kumbe bado anayo. Ai, mbona pambe? Oh, Mosu dada, nakumbuka vizuri, yani safari hii sio kijola tu kikipachika wapi begani. Safari hii nitawavulia mpaka chupi.
Shoga yangu.
Mie tena na mambo yangu, si unayajua? Unanijua vizuri mambo yangu ya shughuli ndio ya kwangu hayo. Ai, mbona pambe?
Shoga yangu nikasema hii shughuli bora hata akose yule Mwafula kuliko wewe shoga yangu.
Mwafura dada.
Maana pambe hiyo tarehe 1 hiyo tuende tukasasambule huko.
Mambo haya tu. Dada, mimi na mambo haya vitambaa wapi na wapi? Kwani vijola hamna udugu wangu? Udugu wangu, mimi mwenzako na mambo haya ya vitambaa kama unavyonijua mimi. Habari za kugombana na mafundi mimi sizitaki. Unalijua mara unaenda kwa fundi, unamkuta sijui fundi hajamaliza kitambaa kukishona. Mimi sitaki mwenzako.
Na nilikujua.
Kwa kijola hauna. Mimi hapa mwenzako.
Nikuja kukuonyesha kama fasheni na kujua vizuri tu.
Mimi nataka kijola udugu wangu. Mimi nataka uniletee kijola niende kakidesign mwenyewe, kama nitaweka mpaso mpaka mapajani au nitaweka kimini. Lakini mambo hayo ya vitambaa dada mimi siyataki.
Ah, shoga yangu kitambaa kipo nitakuletea. Hicho kijola hicho. Kitambaa ndo hiki ila kijola kipo. Nitakuletea shoga yangu.
Mimi ndo nataka, mimi hayo ndo mambo yangu.
Poa shoga yangu, mimi hapa sio mkaaji, lakini shoga yangu, maana hapa yote tumeongea tumemaliza. Vipi yule bwana atakuruhusu kweli?
Ha, bwana yule kama unavyojua shoga yangu, achomoi kwangu, mimi nimemweka hapa. Hawezi kuongea chochote. Yaani mimi ndo mchezeshaji na uamuzi, mpira uchezwe au usichezwe. Kwa hiyo hana la kusema yule kwangu. Kama unavyonielewa mwenzie udugu wako. Na nilichomfanyia yule bwana unakijua vizuri shoga yangu, hawezi kuchomoa hapa kwangu. Upo. Kwa hiyo wewe niachie mimi. Haya, niambie udugu wangu, kutoka hapa na wapi tena?
Shoga yangu naelekea kwa Mpalange.
Awe, usiniambie naenda kumwalika Mwajuma UTI dada. Asije akatuletea UTI kwenye ile shughuli, unamjua udugu wako yule alivyo.
Shoga yangu.
Dada ana mkono hatari yule, achelewi kukikwapua kitu. Maana mwisho wa siku tusije tukaanza kwenye shughuli tena tunazura na vipochi vyetu vya hapa tukashindwa kujiachia.
Yangu shoga yangu. Tajua huko mbele ya safari, ngoja nikuache.
Haya. Shoga yangu mimi sikusindikizi, mlango acha nichambo zangu vijitembele tena hapa.
Poa. Hata usijali shoga yangu, akija huyo bwana shemeji msalimie.
Haya sawa.
Sawa dada, nilikuwepo.
Haya.